Taarifa za kina na kwa ufasaha, pasi na kuegemea upande wowote. Hii ni Miale ya Biftu Radio.
Nam, karibu. Msomaji wako ni mimi Sami Rei.
Hii ni Miale ya Biftu FM.
Nam, hapa jimboni ni kwamba idadi ya vifo vya kina mama wanaojifungua sawa na ile watoto wanaozaliwa jimboni Marsabit imepungua kwa kiwango kikubwa ndani ya kipindi cha miaka 6 iliyopita. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa afya ya uzazi katika shirika la Population Service Kenya PS Kenya, Daktari Charlotte Pahe. Shirika la PS Kenya kupitia programu kwa jina Delivering Sustainable and Equitable Increases in Family Planning DESIP kwa ufadhili wa Foreign Commonwealth Development Office FCDO kupitia USAID Kenya linaendesha mpango wa elimu ya uzazi kwa wakazi wa jimbo hili la Marsabit. Takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya kina mama wajawazito waliofariki wakijifungua imeshuka pakubwa kutoka wanawake 1127 mwaka 2014 hadi wanawake 329 pekee mwaka 2022, hii ikiwa ni kati ya wanawake 1100. Aidha, vifo vya watoto wanaofariki vimepungua kutoka watoto 42 hadi watoto 32 kipindi sawa na hicho. Daktari Pahe amesema kushuka kwa visa hivyo vya kina mama wajawazito na watoto wanaozaliwa kufariki kumechangiwa na ufahamu wa afya ya uzazi miongoni mwa wakazi wa jimbo hili la Marsabit.
Kwa majina naitwa Dr. Charlotte Pahe, nafanya kazi na shirika la Population Services Kenya. Mimi ni director wa project ya DESIP. Kwa siku ya leo tumetembelea hii county ya Marsabit. There's a lot of progress. In the morning tulikuwa tunafanya touch base just to see how is Marsabit County at the moment. And there's a lot of hope. Tumesikia maternal mortality, hawa ni wale wamama wanaathirika kufa wakati wa delivery. Tumeona namba imeshuka from more than 1,200 actually to just about 300 at the moment. I think that is very encouraging. Lakini pia something very positive about Marsabit County nimependa is the understanding and the ownership ya data ya county officials wenyewe. Given that hata tumetoka maternity na tumeona that the county na management ya hospitali will do anything kuhakikisha commodities kama oxytocin that are very necessary for delivery that is available, even though sometimes wanapata stockouts from the central government, that this county watahakikisha haitakoseka katika hospitali. Na pia ile kazi ya wanafanya ya commodities, kuhakikisha commodities iko hapa. Tumesikia county wakisema kuna tools zingine hatuna, tunatengeneza wenyewe. So I would consider Marsabit County in terms of reproductive health a county that has made a lot of progress.
Kauli hiyo imepigwa jeki na Bi Bokaya Arero ambaye ni mkurugenzi wa afya ya uzazi serikali ya kaunti ya Marsabit, akiongeza kuwa idara ya afya Marsabit imeweka mikakati kwa ajili ya kuona kwamba vifo hivyo vya kina mama wajawazito wanaojifungua sawa na watoto wachanga wanaozaliwa vinapungua pakubwa kote jimboni.
My name is Bokayo. I'm the Director of Family Health. Basically, we are happy on the reduction of maternal and prenatal mortality. Back in the year 2014, Kenya Demographic Health Survey, our maternal mortality was 1,127 per 100,000 live births. But 2019 survey that was done, the maternal mortality reduced to 321 per 100,000 live births. What are some of the strategies that we have put in place as a county and department to reduce this maternal mortality? One is advocacy. We have done a lot of advocacy to the community on service delivery, and that is antenatal care. Mothers are supposed to attend at least 4 ANC, whereby they go under several management and investigations, and any mother who has at risk are referred earlier to the facilities. And number two, we have also established referral system whereby mothers are referred to the referral facilities in case of any complication. Healthcare workers have been trained on EMOC, whereby they are able to manage mothers on life-saving skills. Mothers and the health facility at the community level have been sensitized on the importance of ANC, that is through radio, that's local FM radio, through training and sensitization, through CHP's training, and also community birth referral agents.
Daktari Pahe amesifia juhudi zinazofanywa jimboni Marsabit ambapo wanaume sasa wanahusishwa kikamilifu katika elimu ya afya ya uzazi sawa na mpango wa uzazi. Aidha, viongozi wa kidini pia wanahusishwa katika kuelimisha jamii kuhusu afya ya uzazi na umuhimu wa mpango wa uzazi.
Juhudi hizi, amesema Daktari Pahe, zimechangia pakubwa kushuka kwa vifo vya akina mama wanaojifungua na pia watoto wanaozaliwa katika jimbo hili.
So what we do na male engagement, tunaita male engagement strategy kwa among high impact practices za family planning, where you select key focal person, wanaitwa community own resource focal person, yule mwenye ni gatekeeper, kwa sababu mara nyingi you can talk to 99 people, lakini kama hukumpata ule mmoja mwenye hiyo ndio decision maker, hautasaidika. So that is the person we engage. Alafu tunawa engage kwa dialogue. What do you believe? What do you think? Umeambiwaje? Unafikirije? Halafu tunaregea kwa what is the information tuko nayo. Hatutasema kwa mfano family planning haina maybe a side effect, na hatutasema ati lazima utumie hii, but we are giving people options. So what I've seen na project yetu tukifanya is that we select different male focal persons depending na hiyo community. Tukienda kwa community ya Wasamburu utaona tumeongea na the Moran. Kuna kwengine kwenye population kama Homa Bay, Migori au youth wako a bit juu, utapata Gen Z mmoja mwenye ni male but yeye ndio focal person. So what we try and do ni kutrain our male focal people to understand one, yeye mwenyewe aweze kuamini na ajue the benefit ya child spacing. Halafu after that tunamtrain kwa champion mwenye anachukua opportunity zote kueleza wengine. Utasikia ukikuwa Marsabit kuhusu Sheikh Bashir, who is one of our advocates, na mara nyingi ata advocate from ile point ya child spacing, patia mama nafasi ya kupona, patia mtoto nafasi ya kunawiri before to apate mimba nyingine. Kwa hivyo male engagement, what we do mostly is to identify that focal person mwenye ako very resourceful, alafu tunatembea na yeye the journey, tunamuequip na information, alafu tunamtumia yeye to reach other men.
Bi Bokayo amesema bado kuna dhana kuwa masuala ya afya ya uzazi yanawahusu wanawake tu na wala sio wanaume. Amesisitiza umuhimu wa akina mama kutopata ujauzito kwa mfululizo.
The major problem we have in Marsabit is like, RH services are taken as women issue. Reproductive health services are taken women issue. So we are bringing in male involvement. How do we bring in this male involvement? Is through like couple counseling. We have like expert family or couples who have been using these family planning commodities, and they are able to mentor other family or couples. And this has really assisted us, or it has really improved these services. And then also we have the religious leaders, the Muslim and the Christian. We have champions from the religious leaders who are really talking about this family planning. And people trust the religious leaders. What the other members of the religious leaders are also bringing out is this is not, family planning is not an issue of not having children. It is an issue of child spacing for the benefit of all.
Hata hivyo, Daktari Pahe amesema bado zipo changamoto zinazorudisha nyuma juhudi za kufikia jamii kuhusu elimu ya afya ya uzazi na umuhimu wa mpango wa uzazi kupitia wanaume na viongozi wa kidini hapa jimboni.
Tutasema is it 50-50? Because even with men wenyewe wakikupatia feedback, hata among the CHPs, the community health promoters, even the male ones atakwambia nitaenda kwa fulani ataniambia nisikuje leo, kuna wale amenifukuza. But when you're trying to, ukiangalia familia kwenye mama amejifungua almost every year na amepoteza watoto wengine, ye mwenyewe ni mdhaifu. As a health worker you're always moved kufanya your very best. Sasa hautamchukia, ni kwa sababu pia anaongea kulingana na vile anaelewa. So wanajaribu kuenda na kuenda, lakini changamoto nyingi ni our own beliefs, our cultures regarding child spacing. Kuna kwingine tulikuwa tunaambiwa kazi ya mwanamke akiolewa ni azae mpaka amalize hiyo mayai yote, amalize hiyo stock. So you really have to remind kwa huyu ni binadamu tu, ako na dignity fulani, watoto wako pia wengine wanaweza zaliwa wa kike, lakini changamoto ni nyingi. And maybe a very objective way ya kuripoti acceptability ni kama tungefanya study, but ningesema a good number wanakubali, but bado tuko na challenges.
Bi Bokayo akiongeza kuwa bado zipo changamoto ambazo zinakwamisha juhudi nzima hizo za kufikia jamii ya Marsabit kuhusu swala zima la afya ya uzazi.
Family planning, we have had challenges in uptake of family planning, myths and misconception about family planning by the community members. The family planning commodities are some of the causes of infertility, and like the IUCDs, people are talking of, the IUCD is born with the child holding the commodity. But above all, we were able to sensitize the community on the importance of family planning. We changed the word family planning to child spacing. And what we were really advocating is, when we are talking of child spacing, what is the advantage of Family spacing a child. The advantage to the mother, the advantage to the father, the advantages to the community members, and even advantage to the larger county and country. So basically, we have had challenges. The challenges are sometimes we, after even sensitizing the community, we have had stock out of commodities. People have some preferences for commodities, and sometimes the preference commodity is out of stock. So basically, we are still not giving up on the uptake of family planning, but slowly by slowly we are seeing communities taking up the service.
Ripoti zaonyesha kwamba jimbo la Marsabit ni la tatu kitaifa kwa idadi ya juu ya mimba za mapema miongoni mwa wasichana, amesema Bi Bokayo. Aidha amesema mimba hizi za mapema miongoni mwa wasichana wa jimbo hili zinachangiwa na elimu duni miongoni mwa changamoto nyinginezo katika jimbo hili.
The main causes of teenage pregnancy is illiteracy one, and what we have found out is also early marriages. Most of these early pregnancies are women who have been married, meaning the literacy level is high in Marsabit. And also there are some cases of school dropouts. And one thing about the indicator on teenage pregnancy is that earlier back in those years, people have not been reporting this, and we had not had the reporting tools. Currently we have a very established system of reporting teenage pregnancies. This has really brought up the number. Teenage pregnancies are reported. Again, we have sensitized the other members of the community, like the CBRS, the CHPs, to really monitor and see the number of teenage pregnant girls or mothers who are reporting to the facility. And the tool really captures all this. So the teenage pregnancy, we are taking it also sometimes the number is high, yes, but the reporting is also good. That's why we are getting the number.
Na mkumbuka msikilizaji, kesho katika mpango mzima Rauka na Biftu kuanzia majira ya saa 1 asubuhi hadi pale saa 2 nitakuwa nazungumza na mkurugenzi wa afya ya uzazi katika shirika hilo la Population Service Kenya, PS Kenya, Daktari Charlotte Pahe, pamoja na Jennifer Wamaitha ambaye ni mkurugenzi katika shirika hilo lisilokuwa la kiserikali katika maswala ambayo yanashirikisha jamii, yani Social Behavior Change Manager. Jennifer pamoja na mwenzake Daktari Pahe watakuwa hapa studioni tuweze kusema mengi sana kuhusu afya ya uzazi na masuala kama hayo. Kwa hiyo usikose kusikiliza kesho kuanzia majira ya saa 1 mpaka milango ile ya saa 2. Nitakuwa na wageni hao kutoka Population Service Kenya, PS Kenya, waweze kutueleza kwa undani kabisa kuhusu swala zima la afya ya uzazi hapa jimboni Marsabit. Umesikia kwamba juhudi ambazo zinafanywa na shirika hilo na wahisani wengine, juhudi hizo zimepelekea vifo vya watoto wachanga wanaozaliwa ama watoto wanaozaliwa kupungua kwa kiwango kikubwa zaidi. Idadi ya kina mama wajawazito wanaojifungua, idadi hiyo imepungua kabisa, vifo hivyo vimepungua pakubwa. Ni kutokana na ufadhili wa shirika hili la Population Service Kenya, PS Kenya, na wafadhili wengine ambao wanachangia pakubwa masuala ya afya ya uzazi. Kwa hiyo usikose kusikiliza hiyo kesho kama nilivyokueleza, kuanzia majira ya saa 1 mpaka milango ile ya saa 2 asubuhi. Nitakuwa na Jennifer ambaye ni Social Behavior Change Manager shirika hilo la PS Kenya, na pia nitakuwa na Daktari Charlotte ambaye ni Reproductive Health Director PS Kenya. Usikose kusikiliza kesho Alhamisi saa 1 mpaka saa 2 asubuhi.
Hii ni Miale ya Biftu FM.
Tamati ya miale ya hii ya saa 1 asubuhi ni saa 1 na dakika 23. Mimi naitwa Sami Ray.